Saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
More people may die if we don't coordinate. Look, how do we get over 300 million Americans vaccinated? It's a huge, huge, huge undertaking.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden ameonya kwamba huenda idadi kubwa ya watu wakapoteza maisha ikiwa utawala wake wa rais unaoingia utaendelea kukwamishwa na Rais Donald Trump. Utafiti uliofanywa na wanasayansi kutoka taasisi ya matibabu nchini Kenya KEMRI waonyesha zaidi ya watu milioni 1 walipata maambukizi ya korona nchini humo mwezi Juni. Wakati shule nyingi zikiwa zimefungwa nchini Kenya kutokana na janga la korona, mwalimu mmoja eneo la Likoni, pwani ya Kenya, atumia muda wake wa ziada kufundisha wanafunzi sanaa ya kughani ushairi. Na gumzo hii leo tutaangazia nini hatima ya mzozo unaoendelea nchini Ethiopia kati ya serikali ya Abiy Ahmed na eneo linalojitawala la Tigray. Lakini kabla ya yote nimpishe mwenzangu Hamida Abubakar aweze kukusomea muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Skola. Habari kuu asubuhi hii ya leo ni kwamba rais mteule wa Marekani Joe Biden ameonya kuwa kukataa kwa Donald Trump kukabidhi madaraka kufuatia kushindwa katika uchaguzi mkuu mapema mwezi huu kunaweza kugharimu maisha ya watu wengi. Bwana Biden amesema watu wengi huenda wakafariki kutokana na COVID-19 isipokuwa pale rais atakapofanya kazi na timu mpya kuratibu mipango ya chanjo.
More people may die if we don't coordinate. Look, how do we get Americans vaccinated?
Watu wengi zaidi huenda wakafariki kama hatutoshirikiana.
What's the game plan? We have to wait 20th to start that plan.
Tutawezaje kuwapa chanjo zaidi ya raia milioni 3? Mpango ni upi ikiwa lazima kungoja mpaka Januari kuanza kwa mpango huo, na tutakuwa nyuma kwa mwezi au mwezi mmoja na nusu.
It puts us behind a month and a half. And so it's important that it be done coordination now.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa na ushirikiano sasa.
It puts us behind a month and a half. And so it's important that it be done, that there be coordination now.
Biden pia ametoa wito kwa wanademocrats na Republican kufanya kazi pamoja kupitisha kifurushi kikubwa cha misaada kitakachosaidia wafanyikazi na wafanyabiashara walioathirika na janga la corona. Donald Trump anaendelea kusisitiza bila ushahidi wowote kwamba uchaguzi wa urais ulikumbwa na udanganyifu mkubwa. Shirika la watoto la Save the Children limesema watoto wengi wanaendelea kuuawa na kujeruhiwa nchini Yemen kuliko wakati mwingine wowote kwa zaidi ya mwaka mmoja. Mapigano yameongezeka katika miji ya Hodeida na Taiz, huku serikali ya Yemen inayoungwa mkono na Saudi Arabia ikisaidiwa kupambana na waasi wa Houthi kupitia mashambulizi ya angani yanayofanywa na Saudia. Shirika la Save the Children limesema raia wameshambuliwa na pande zote mbili, huku watoto 29 wakiuawa na kujeruhiwa mwezi uliopita. Shirika hilo limewataka viongozi wa G20 wanaokutana katika mkutano wao wa kilele ulioandaliwa na Saudi Arabia mwishoni mwa juma kujaribu kurejesha pande zote mbili katika meza ya mazungumzo. Bunge la Peru limemchagua kiongozi atakayechukua nafasi ya rais wa mpito Manuel Merino aliyekuwa madarakani chini ya wiki moja baada ya bunge kumwondoa madarakani Martin Vizcarra kufuatia madai ya ufisadi. Bwana Merino alijiuzulu baada ya maandamano kuenea kote nchini humo kupinga uteuzi wake. Mrithi wake Francisco Sagasti alishinda kura 60 zilizohitajika na anatarajiwa kusalia madarakani hadi mwezi Aprili wakati uchaguzi utakapofanyika.
Tenemos una tarea conjunta entre
Tuna jukumu la pamoja sisi sote kwa pamoja kuimarisha mfumo wa kisheria kwa njia ambayo maandamano ya amani yanaweza kufanyika kwa wakati huu huu. Tunaweza kuzuia vitendo hivi vya uhalifu kutokea.
prevenir los posibles y aislados actos de violencia.
Kwa sasa uchunguzi umeanzishwa dhidi ya Bwana Merino na wanasiasa wengine kadhaa kufuatia vifo vya waandamanaji wawili vijana katika makabiliano na polisi. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakuja kupitia redio ya shirika wetu ambayo ni pamoja na Elgon FM nchini Uganda, Radio 1 nchini Tanzania na Pamoja FM nchini Kenya na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Tukianza kuangazia taarifa tulizokusanyia asubuhi ya leo ni kwamba rais mteule wa Marekani Joe Biden ameonya kwamba huenda Wamarekani wengi zaidi wanaweza kupoteza maisha yao ikiwa utawala wake utaendelea kuzuiliwa kuingia madarakani na rais wa awamu iliyopita Donald Trump, ambaye bado hakubaliani na matokeo ya uchaguzi uliopita. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Akiongea huko Delaware, rais mteule wa Marekani Joe Biden alisema uratibu unahitajika ili kukabiliana na mlipuko wa virusi vya corona. Biden aliita kukataa kwa Trump kukiri kuwa alipoteza uchaguzi ni jambo la aibu na lisilo la kawaida, na akaongeza kwa kusema kuwa kama Trump atashindwa kukabidhi madaraka kwa utaratibu, hali itakuwa mbaya. Katika uchaguzi uliopita wa taifa la Marekani, rais mteule alipata kura 306 za majimbo, akivuka kizingiti cha kura 270 zinazohitajika ili kushinda. Lakini bado Trump kutoka chama cha Republican hakubaliani na matokeo hayo, na siku ya Jumatatu kama ilivyo kwa kawaida yake aliweka chapisho katika ukurasa wake wa Twitter akisema, nilishinda uchaguzi. Utawala mkuu wa huduma GSA, ambao ndio wakala wa serikali uliopewa jukumu la kuanza mchakato wa mpito kwa rais mpya, bado hawajamtambua Bwana Biden na Kamala Harris kama washindi na kuwaacha bila ya kuwapa taarifa fupi za serikali ambazo kawaida hutolewa kwa utawala unaoingia. Hivyo hali hiyo ya kutokutambuliwa inazua hofu kwa Biden. Kwa sasa hakutakuwa na utaratibu maalum kutoka serikalini katika kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya korona, hivyo huenda kukaendelea kuwa na vifo vingi zaidi.
More people may die if we don't coordinate.
Watu wengi zaidi huenda wakafariki kama hatutoshirikiana.
Look, how do we get over 300 million Americans vaccinated?
Tutawezaje kuwapa chanjo zaidi ya raia milioni 3?
If we have to wait until January 20th to start that plan, it puts us behind over a month, month and a half.
Mpango ni upi? Ikiwa lazima kungoja mpaka Januari kuanza kwa mpango huo, na tutakuwa nyuma kwa mwezi au mwezi mmoja na nusu.
And so it's important that it be done, that there be coordination now.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa na ushirikiano sasa.
Pia Biden amesema suala la chanjo ya kitaifa ni kazi kubwa, na ikiwa yeye na timu yake watasubiri mpaka kuapishwa kwake hapo Januari 20, mpango wa usambazaji wa chanjo hiyo utakuwa nyuma sana.
If we have to wait until January to start that planning, it puts us behind over a month, month and a half.
Ikiwa tutasubiri mpaka Januari kuanza kwa mpango huu, wataturudisha nyuma kwa mwezi mmoja na nusu.
It's great news that Moderna and Pfizer have each come up with vaccines that are in excess of 90% effectiveness.
Ni habari nzuri kuwa Moderna na Pfizer wamekuja na chanjo ambazo kwa 90% zinaweza kufanya kazi.
Kampuni ya dawa nchini Marekani iitwayo Moderna hapo jana ilitangaza kupata chanjo inayoendelea kufanyiwa utafiti ambayo inaweza kuzuia ugonjwa wa COVID-19 kwa asilimia 94.5.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Zaidi ya watu milioni 1 nchini Kenya walikuwa wameambukizwa virusi vya korona mwezi Juni. Idadi ni kubwa ikilinganishwa na takwimu ambazo zilitolewa na serikali wakati huo. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na wanasayansi kutoka taasisi ya utafiti wa matibabu nchini Kenya, KEMRI, ambapo wataalamu hao walikagua sampuli za damu zilizokusanywa na shirika la taifa la kukusanya damu katika kati ya mwezi wa Aprili na Juni, ulionyesha kwamba zaidi ya 4% ya Wakenya walikuwa na kinga ya mwili ama antibodies inayoonyesha kwamba watu hao walipata virusi vya korona na kupona. Mwandishi wetu wa afya Rhoda Odhiambo na maelezo zaidi.
Wiki 6 baada ya kisa cha kwanza cha korona kutangazwa nchini Kenya, watu zaidi ya 3,000 walitoa mchango wa damu. Damu hii ilikuwa itumike kusaidia watu waliohitaji kuongezwa damu wakati huu wa janga la COVID-19. Watafiti wanasema hakuna aliyeripoti kuwa ana dalili sawa na zile za korona. Wanasayansi kutoka taasisi ya KEMRI walikagua damu hizo na kupata kuwa mtu mmoja kati ya Wakenya 25 walikuwa wameambukizwa virusi, walipona na wengi wao hawakujua hali zao. Utafiti huo unaonyesha kuwa 8% ya watu hawa walikuwa wanatoka katika majimbo ya Mombasa na Nairobi. Wataalamu wa afya katika taasisi hiyo wanasema kuwa utafiti huu unaonyesha kuwa Kenya ilifikia kilele chake cha kwanza cha maambukizi ya COVID-19 mapema zaidi kuliko ilivyofikiriwa hapo awali. Hii ni picha ya kwanza sahihi ya janga hili hapa Kenya. Mataifa ya Msumbiji na Malawi ni miongoni mwa nchi za bara Afrika ambazo zimefanya utafiti wa aina hii. Kwa sasa zaidi ya watu 70,000 wamepatikana kuwa na virusi vya korona, huku wengine wapitao 1,200 wamepoteza maisha yao nchini Kenya.
Taarifa ya mwandishi wa BBC kitengo cha afya Rhoda Odhiambo.
Kudenya, kijana mwenye umri wa miaka 25 ambaye kwa miaka 5 alikuwa akisumbuliwa na tatizo la ngirimaji, baada ya kupata msaada wa matibabu katika hospitali ya Matovolwa iliyopo jijini Dodoma nchini Tanzania, amekutana na mwandishi wetu Abubakar Famau na kumwelezea anavyojisikia baada ya kufanyiwa upasuaji huo. Ikumbuke tu kwamba BBC ilikuwa ya kwanza kurusha habari ya Matayo kipindi tu alipokuwa anatafuta msaada kwa Wasamaria wema na kugusa hisia za watu mbalimbali waliojitokeza kutaka kumsaidia. Alipata msaada kutoka hospitali ya Matovolwa na amekutana na mwandishi wetu Abubakar Famau.
Kikweli namshukuru Mungu, mambo sio mabaya, ni kweli naendelea vizuri. Na nashukuru sana kwa kazi mlioifanya, maana bila nyinyi sijui ningekuwa nimeshafanikiwa hili zoezi, sijui ningekuwa bado. Kikweli na nimefanyiwa, kikweli na mpaka sasa naendelea vizuri.
Matayo, siku ambayo imethibitika kwamba wewe unaenda kufanyiwa matibabu bila gharama zozote, ulijisikiaje siku hiyo? Uliamini macho yako?
Kikweli nilikuwa kama siamini, lakini kwa sasa kwa jinsi nilivyokuwa nilivyoenda pale hospitali na nilivyopata matibabu na kwa jinsi tu nilivyokuwa tu bado niko pale, kikweli ni matibabu mazuri ambayo niliyapata.
Matibabu yalikwendaje?
Kikweli matibabu yake yalikwenda ni mazuri sana. Nimeenda pale kama siku niliyoendea, nilipofika tu ile siku hiyo niliyoendea, nilifika pale wakaniangalia madokta. Kiukweli siku hiyo sikulala, nilishughulikiwa siku hiyo hiyo. Na baada ya kushughulikiwa hiyo siku hiyo, kwa kweli baada tu ya siku hiyo, kwa kweli niliendelea kuendelea vizuri. Sikuona tena dalili yoyote labda mbaya, labda nisumbuliwe na kitu gani. Kiukweli niliendelea vizuri zaidi na mpaka sasa naendelea vizuri.
Tusimulie kidogo, maisha yako yamebadilika kiasi gani baada ya kufanyiwa upasuaji ule?
Mpaka sasa hivi nimevaa pensi yangu hivi, nimekaa kwenye kiti kama hivi, lakini nilivyokuwa bado niko katika kwenye hali ile, hata kwenye kiti nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa mimi ni mtu wa kukaa chini, lakini kwa kweli sasa hivi naendelea vizuri. Lakini kwa baada nilivyokuwa naruhusiwa hospitalini, nimeambiwa matibabu bado yanaendelea, inabidi tena nikafanyiwe, maana jinsi madaktari walivyozungumza na jinsi walioniruhusu na maelezo ambayo wakawa wananipa ya wanadai kuna marekebisho, inabidi nirudie tena waende wakarekebishe. Nikishamaliza huo mwezi tena mwezi wa mbele yake tena nitaenda wakaangalie damu itakuwa imefikia kiasi gani, tena wajue la kufanya.
Bila shaka sasa hivi unajisikia mwepesi sana.
Kikweli sasa hivi nasikia mwepesi kabisa. Ya maana hata kwenye mazoezi yangu napokuwa kwenye mazoezi, yani hata yale mazoezi ya kutoa kukimbia, kikweli nimeanza kuweza. Ya mara zingine napiga na push up kabisa. Safi.
Madaktari wanasemaje kuhusiana na mfumo wako mzima wa uzazi? Umepata athari zozote?
Hapana. Kwa jinsi tunavyojitizama tu mwenyewe na kwa maelezo yao, hakuna kilichoharibika katika kwenye swala la kwenye mfumo wa kizazi changu.
Labda wewe mwenyewe ulikuwa na hofu pengine labda ukifanyiwa upasuaji huu mambo yanaweza yakawa yasiwe kama unavyotarajia.
Kikweli nilikuwa nayo yote mawili ya, lakini kwa nguvu za Mungu kaniamlia moja la uzima, kanipa uzima.
Nam ni Matayo Kudenya, kijana wa Kitanzania mwenye miaka 25 huyo akitoa shukrani zake baada tu ya taarifa yake kurushwa kwa mara ya kwanza na BBC na kuweza kupata msaada wa upasuaji wa ngiri maji. Kulia kwangu hapa amekwisha kufika Omar Mkambara na moja kwa moja kipenga kinalia, tunakwenda viwanjani.
Naam, asante sana Skola, na moja kwa moja tuanze na matokeo ya michuano ya kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON ya 2022. Malawi walienda sare hapo jana na Burkina Abe ama Burkina Faso, wakati Sudani Kusini wakiwachapa Uganda goli 1-0. Sao Tome wakalala nyumbani goli 2-4 dhidi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana. Gambia wakawachapa Gabon goli 2-1, wakati Msumbiji wakilala mbele ya the Indomitable Lions Kameruni kwa goli 2-0. Zimbabwe wakaenda sare tasa ya goli 2-2 na Algeria, wakati Botswana wakiwachapa Zambia kwa goli 1-0. Leo kuna michezo mingine inapigwa ya kuwania kufuzu fainali hizi, ambako moja ya mechi inayosubiriwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki ni kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao watakuwa wenyeji wa timu ya taifa ya Tunisia. Na mechi ya kwanza Taifa Stars walifungwa kwa goli 1-0, hivyo wana mlima pevu kuweza kupanda. Lakini mechi nyingine ni kati ya Afrika ya Kati watakuwa wakicheza na Morocco, Rwanda wakipiga na Cape Verde, wakati Togo wakicheza na Masri, na Masri itakosa huduma ya kiungo wake Mohamed Elneny ambaye amekutwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Na kwa haraka haraka nikiachana na AFCON, Kwenye tetesi za usajili ni kwamba United wanaendelea kuhitaji huduma ya Jadon Sancho kutoka Borussia na watapeleka dau lingine ili kuweza kumsajili kiungo huyo mwezi Januari. PSG kutoka kule nchini Ufaransa wako tayari kupeleka dau kwenye klabu ya Real Madrid ili kuweza kumpata Sergio Ramos, kumradhi, Sergio Ramos. Lakini wakati huo pia PSG inataka kuongeza mkataba wa nyota wake Kylian Mbappe pamoja na Neymar Jr. Kwa heri kwa sasa.
Mbappe maarufu sana kwenye kombe la dunia lililopita bwana, kijana mdogo lakini alifanya maajabu makubwa sana.
Ska mimi nilivyocheza kombe la dunia mwaka 86.
Tupishe bwana we, asante. Matangazo ya msikilizaji ni Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo, rais mteule wa Marekani Joe Biden aonya kwamba huenda idadi kubwa ya watu wakapoteza maisha ikiwa utawala wake wa rais unaoingia madarakani utaendelea kukwamishwa na Rais Donald Trump. Utafiti uliofanywa na wanasayansi kutoka taasisi ya matibabu nchini Kenya KEMRI unaonyesha zaidi ya watu milioni 1 walipata maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya mwezi Juni, wakati shule nyingi zikiwa zimefungwa nchini Kenya kutokana na janga la korona. Utasikia mwalimu mmoja eneo la Likoni, pwani ya Kenya, ambaye ametumia muda wake wa ziada kufundisha wanafunzi sanaa ya kughani ushairi. Na gumzo hivi leo tutaangazia nini hatima mzozo unaoendelea nchini Ethiopia kati ya serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed na eneo linalojitawala la Tigray. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Mimi ni Scholar Kisanga. Mkurugenzi wa tume ya kupambana na rushwa nchini Ghana amejiuzulu akisema kwamba mamlaka na juhudi zake zimekuwa zikiingiliwa. Martin Amidu aliteuliwa kwenye nafasi hiyo mwaka 2018 kwa matarajio makubwa, lakini hata hivyo matokeo yamekuwa ni ya kukatisha tamaa. Taarifa ya Thomas Naadi wa BBC inasomwa na Halima Nyanza.
Martin Amidu amesema kutokuwa kwake huru kutekeleza majukumu yake ya kupambana na rushwa ndio sababu kubwa ya kujiuzulu. Ameenda mbele zaidi na kumtuhumu rais wa nchi hiyo Nana Akufo-Addo kuingilia mamlaka yake. Aidha, amelalamika kwamba yeye na baadhi ya wafanyakazi wa taasisi hiyo hawajalipwa mishahara yao tangu walipoteuliwa katika nafasi zao. Hapo awali, mkurugenzi huyo pia alinukuliwa akidai kukosa ushirikiano kutoka katika taasisi nyingine za serikali na kuongeza kuwa baadhi ya wafanyakazi wake nao pia waliathirika na juhudi zake za kupambana na ufisadi kutoka kwa baadhi ya watumishi wa umma. Miongoni mwa kesi alizokuwa akishughulikia ni pamoja na kashfa ya ufisadi ya dola milioni 5 iliyohusisha kampuni ya kutengeneza ndege ya Ulaya ya Airbus katika ununuzi wa ndege tatu za kijeshi nchini humo, ambapo baadhi ya maafisa serikalini wanatuhumiwa kuguswa na rushwa. Suala lingine lililomgusa mkurugenzi huyo wa taasisi ya kuzuia rushwa nchini Ghana ni tathmini yake ya kulani hatua ya serikali kujaribu kushiriki makubaliano yenye utata ya mirahaba ya dhahabu. Raia wengi nchini Ghana wameelezea kusikitishwa kwao na kujiuzulu kwa kiongozi huyo wa taasisi ya kupambana na rushwa nchini humo.
Taarifa ya mwandishi wa BBC Thomas Naadi kutoka Ghana ikiwasilishwa na Halima Nyanza. Shule zimefungwa nchini Kenya, wanafunzi wako majumbani, wengi wao wamekuwa hawana shughuli zaidi za kufanya. Lakini katika eneo la Likoni, pwani ya Kenya, eneo la Mombasa, mwalimu mmoja ameamua kutumia muda wake wa ziada kufundisha wanafunzi kuhusu sanaa ya ushairi. Utamaduni huu wa zamani ulikuwa ukipendwa sana na jamii za Kiswahili, lakini kwa nini sanaa hii ya ushairi imetoweka zama hizi na ni nini kinafanyika ili kuifufua? Ron Clifford anaripoti kutoka eneo la Likoni, Mombasa.
Sauti hizo tamu za watoto ndizo zinazonikaribisha hapa katika kijiji cha Ujamaa, eneo bunge la Likoni, Mombasa, Kenya. Na hapa kuna takriban watoto 20 wa umri ya kati ya miaka 4 na 17, wote wakighani shairi hili kuhusu utumizi wa mihadarati. Wakati huu ambapo janga la korona limerindima na kulazimu shule kufungwa nchini Kenya, watoto hawa wananoa makali yao katika sanaa hii ya Kiswahili. Na hili ni wazo la Hamisi Mwagarashi.
Majina yangu kamili Hamisi wa Mwagarashi.
Hamisi Mwagarashi ni mshairi na ananieleza kwamba amewaleta pamoja vijana hawa ili kuhakikisha kwamba wanakuza vipaji vyao, lakini pia hawajihusishi na tabia potofu wakati huu ambapo shule zimefungwa.
Watoto hawa wako hapa kwa lengo la kusoma. Nilipatwa na mitihani ya kidunia, ikanibidi tena nione ili nisipoteze nilicho nacho, nikaona nijitahidi kuwafundisha watoto, niwape hichi nilicho nacho ili kisipotee.
Ushairi ni utungo wa kisanaa unaotumia lugha teule na mpangilio fulani wa maneno badala ya kutumia lugha nadharia au lugha mfululizo, na huwa na mada tofauti, alimradi ielimishe na pia kutumbuiza.
Umepata mke mwema, mtoto alotulia, huyu simlishe si mapapa, harufu potea, huyu ni wanyama choma, vikuku na vibajia.
Huyo ni Hasani Idi Chano, mmoja wa wanafunzi wa mashairi hapa nyumbani kwa Mwagarashi. Lakini umaarufu wa sanaa hii umepungua sana katika siku za hivi karibuni. Tatizo liko wapi?
Wale walioyawania mashairi na kuweza kutambulika kimashairi hawajafika kokote wala hawajafanya chochote. Wamekufa wakiwa umo umo kwenye nyumba za nyasi, wamekufa wengine wakilala kwenye nyumba za kuku. Hamna faida walioipata, bali ni hasara tupu.
Sasa nini kinapaswa kufanywa basi ili kuhakikisha kwamba sanaa hii ya tangu jadi haitokomei kabisa?
Ili mashairi yaendelee sana, tuanze kufufua masimulizi yetu, tuambizane, tulumbane, tuangalie umuhimu wa kunga zetu za kuambizana kupitia tungo ili tupate fasihi iliyomo katika ushairi.
Nami nashukuru kwa taarifa hiyo Roncliffe. Taarifa yake Roncliffe Odit. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ametaka kuwepo na wito wa kimataifa ili kuweza kupatikana kwa amani katika mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea kaskazini mwa Ethiopia. Alitoa tamko hilo baada ya kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Ethiopia Demeke Mekonnen katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Wito wa rais wa Kenya umekuja baada pia ya maoni kama hayo kutoka kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni baada pia ya kukutana na waziri huyo wa mambo ya nje mapema Jumatatu. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo anasafiri kwenda Ethiopia kujaribu kutaka kuanza mazungumzo kati ya serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed na eneo linalojitawala la chama cha Tigray People's Front, yani TPLF. Lakini huenda suluhu ikapatikana kati ya serikali ya shirikisho na eneo la Tigray. Hilo ndio gumzo hii leo, na moja kwa moja naungana na mwandishi wa BBC kitengo cha monitoring Samu Murunga kutoka Nairobi. Samu, karibu na habari za asubuhi.
Asante. Habari yako?
Salama. Lakini pia tunaye mchambuzi wa masuala ya siasa Mohamed Isa, karibu sana, habari za asubuhi.
Njema kabisa.
Samu Murunga, pengine nianze na wewe tufahamu mpaka sasa hali halisi iko vipi kulingana na taarifa ambazo mmezipata?
Kwa sasa hali ilivyo kule Tigray ni kwamba kuna hali mbaya ama kuna dharura ya kibinadamu ambayo inaendelea kuwa mbaya. Jambo likiwa ni kwamba mapigano haya yanapoendelea kati ya vikosi vya serikali kuu ya Ethiopia na vile vya jimbo la Tigray ni kwamba maelfu ya watu wametorokea kule Sudan. Na vile vile kulikuwepo, ukikumbuka vile vita vilikuwepo pale awali mwaka wa 98 hadi 2000 kati ya Ethiopia na Eritrea, kulikuwa na wakimbizi wengi wa Eritrea ambao pia walitorokea jimbo la Tigray, na hivi sasa tunasikia kwamba maelfu yao pia wamechukuliwa na vile vikosi vya Tigray na wamepelekwa kwenye makambi ya watu wakimbizi. So kwa hivi sasa tuseme ni kwamba hali ya kibinadamu inaendelea kuharibika.
Mohamed Isa, kulikuwa na mwito wa awali wa kimataifa, lakini pia wakati mmoja kutoka kwa waziri mkuu wa Sudan Abdallah Hamdok akitaka kufanyike mazungumzo. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekuwa akisema hataki mazungumzo kati yake yeye na eneo la Tigray. Haya viongozi hasa ya sasa akiwemo baadhi ya viongozi wa mataifa yetu Afrika na hata Afrika Mashariki, unadhani anaweza kuleta shinikizo ama mabadiliko yoyote?
Naam, yanaweza kwa sababu katika medani ya kimataifa masuala ya kidiplomasia inapotokea mgogoro ni jambo ambalo mwanzoni inaonekana kwamba upande ulio na nguvu unakataa kushiriki kama ambavyo ilivyo kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, lakini mbinyo ukiendelea kuwa mkubwa wa kimataifa na ikaonekana kwamba sasa upande huo utaonekana ni mkorofi, lazima ukubali kurejea katika meza ya mazungumzo na mazungumzo yakafanyika. Kwa hiyo naamini kwamba safari hii mbinyo huu unaweza ukaleta na tija iliyo njema.
Sam Murunga, kuna wakimbizi ambao wamekimbilia nchi jirani kama ulivyosema na baadhi ya maeneo mengine, na tunajua mzozo umeendelea kushamiri zaidi eneo lile la Tigray. Unadhani wakati mbinu za majadiliano zikiwa bado zinasuasua, kuna chochote kinaweza kufanyika pengine kuweza kuleta suluhu kati ya serikali ya Abiy Ahmed na eneo lile la Tigray?
Tuseme tu vile mwenzangu amesema, kwa hivi sasa ni vile kuendelea tu na shinikizo za kimataifa ili kujaribu kuleta pande hizi mbili kwenye meza ya mazungumzo. Ukiangalia kwa hivi sasa Waziri Mkuu Abiy Ahmed hajakuwa na ile nia kurejea kwenye mazungumzo kwa haraka, kwa sababu yeye anasema kwamba kwa muda sasa serikali yake imejaribu kuzungumza na wakuu wa Tigray na kidogo walikuwa wameasi au wamekataa kuzungumza na yeye, na nafikiria kwamba kwa wakati huu labda ni zile shughuli za kijeshi ziendelee kwa muda ili kuwe na ile hali ya kuwaonyesha kwamba kama hawatakuja mezani basi kuna vile anaweza shughulika ama anaweza kukabiliana nao kwa kijeshi. Lakini vile mwenzangu amesema pia, kukiendelea kuwa na shinikizo hizi, kuna vile pande zote mbili za kuja kuongeza. Sababu ukikumbuka hapo jana ile kamati kuu ya Nobel pia walikuwa wameongeza sauti yao kwenye ule mwito kwamba pande zote mbili zije kwenye mazungumzo.
Mohamed Isa, tunaona Abiy Ahmed amekuwa si mtu wa kutaka kusikiliza mwito mbalimbali tangu mapigano haya yalipoanza. Tumeona pia wakati mmoja alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel. Unasikia anasema Sam Murunga na wenyewe pia wametoa sauti kwamba huenda kuna kitu kinahitajika kufanyika, lakini hili la kuendelea kukaa kimya na kutokutaka mazungumzo linamweka katika nafasi gani Abiy Ahmed kama waziri mkuu wa Ethiopia? Mohamed Isa.
Linamweka katika nafasi sio nzuri, kwa sababu mtu ambaye alipewa tuzo ya Nobeli ya amani kutokana na kufanya mapatano na Eritrea, alafu sasa anakataa kuzungumza na moja ya jimbo lake mwenyewe, inamweka katika wakati si mzuri, yani kumharibia ile sifa yake kwamba huyu ni mshindi wa Nobeli ya amani. Kwa hivyo nadhani hili nalo linaweza likaleta tija, kamati ya Nobeli iking'ang'ania kwamba lazima arudi katika mazungumzo na yeye akagundua kwamba sasa pengine na ile sifa niliyoipata inaweza ikapotea. Hilo nadhani ni jambo zuri hilo walilofanya kamati ya Nobeli ya amani.
Shirika la habari la AFP la ripoti kwamba Obasanjo, rais wa zamani wa Nigeria, anaelekea huko pia. Hii unadhani itaweza kuleta mabadiliko yote? Atakubalika na Abiy Ahmed pamoja na eneo lile linalojitawala la Tigray?
Olusegun Obasanjo ni kiongozi aliye na sifa kubwa katika medani hii ya upatanishi wa kimataifa. Nadhani kwamba kwa kiongozi kama huyo na mbinyo huo wa kimataifa, kuna uwezekano kwamba Abiy Ahmed akaona, maanake ni mtu mzima huyu na ni kiongozi wa taifa liko kubwa katika mataifa ya Afrika. Kwa heshima yake hiyo, pengine kijana Abiy Ahmed akaona kwamba nisijiharibie. Na kumbuka hili jambo limepigwa kelele hata na ile taasisi ya Mo Ibrahim kwamba katika nchi za Afrika mambo ya demokrasia sasa hivi yanarudi nyuma. Kwa hivyo hilo linaweza likamfanya akaona haja ya kukaa mezani.
Sam Murunga, tumalize na wewe, tutarajie chochote baada ya mashinikizo haya hasa kwa mataifa yetu ya Afrika?
Kusema kweli, kwa hivi sasa nafikiria kwamba shinikizo zitaendelea kwa muda kabla pande zote mbili zije kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu ukiangalia kwa muda sasa, hata hapo awali wakati rais wa Uganda alipo tweet ule mwito wa mazungumzo, alafu akarudia kutoa tweet yake, ni kwamba kidogo serikali ya Ethiopia imesimama kidete kusema kwamba wale ambao wanaitisha mazungumzo kidogo wanaingilia mambo yake ya ndani. So kwa sasa ninafikiria kwamba shinikizo zitaendelea kwa muda kabla pande zote mbili zije mezani, kwa sababu hatujaona dalili kwamba wako tayari kuanza kuzungumza.
Shukrani sana mwandishi wa BBC kitengo cha Monitoring Sam Murunga pamoja na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Isa tukiangazia